Hamtaishi. Wakarudi nyuma Wayahudi na Petro akarudi. Yesu akasema hata wewe Petro unarudi nyuma. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amiri jeshi.
Amen.
Karibu amiri jeshi.
Amen. Sema amina.
Amina.
Tumeshinda.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Tumeshinda.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Tumeshinda.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo ni tarehe ngapi?
3.
Tarehe 3. Mwaka gani?
3. 2023.
2023. Sio mwaka wa kawaida.
Ndio.
Tumesema kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa Wakristo. Kwa sababu namba 3 ambayo iko mwisho ya 20 ni namba ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi najua hivi.
Ndio.
Yesu walimchukia, wakamkataa duniani, wakasema kwamba hatakiwi, wakataka kuficha ukweli, wakamchukua Yesu, wakamtundika msalabani, wakampeleka kaburini.
Ndio. Wakamkataa. Hatakiwi. Ndio. Ehe. Msalabani. Kaburini.
Kweli wakasema hapa imekwisha.
Amekwisha.
Wamesema imekwisha.
Imekwisha.
Kuna watu wamesema kwenye maisha yako imekwisha, ya kwamba utaolewa, imekwisha, hautozaa, imekwisha, utafanya chochote kile.
Umekwisha.
Sikia nikwambie, ni uongo. Sema uongo.
Uongo.
Sema uongo.
Uongo.
Sema wamedanganya.
Wamedanganya.
Siku ya kwanza wamempeleka kaburini, amekaa huko.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ya pili kaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya tatu Yesu akafufuka.
Ndio. Ndio.
Siku ya tatu Yesu akatoka kaburini.
Ndio. Akatoka.
Kama Yesu tunayemhubiri alifufuka, kama Yesu tunayemhubiri alitoka kaburini, kuna watu weko hapa nafsi zao iko makaburini.
Ndio. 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 Kaburini.
Kuna watu weko hapa nafsi zao imekanyagwa hivi.
Wako hapa. Imekanyagwa hivi.
Kuna watu weko hapa wamefungwa na mikatale.
Ndio. Wamefungwa na mikatale.
Kama kweli Yesu alifufuka siku ya leo, watu sio kawaida siku ya Jumanne kuja watu wachache hivi.
Ndio. Siku ya leo. Ndio.
Kuna watu wamekamatwa na shetani.
Ehe.
Wewe umekuja leo, maisha yako yamefufuka. Kila kilichokufa ndani yako kinafufuka kwa jina la Yesu.
Yamefufuka. Kinafufuka.
Ndoa yako inafufuka, afya yako inafufuka.
Imefufuka. Imefufuka.
Kama ulikuwa una mtaji, nakwambia hivi, utapata mtaji kwa jina la Yesu.
Ndio. Mtaji. Ndio.
Ya.
Ndio.
Sikia nikwambie mtumishi wa Mungu, nguvu ya shetani ni mauti, na hiyo mauti ni tishio kwa watu wengi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Shetani akitaka kutishia anakujia na mauti, lakini namjua mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Eh. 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 Yesu Kristo.
Yeye Biblia inasema ya kwamba alishinda kifo na mauti.
Ndio. Eh.
Alishinda nini?
Kifo.
Ukiambatana na yule aliyeshinda kifo na mauti, hakuna mchawi atakaye kupeleka msukuni.
Amen.
Hakuna mchawi atakaye kuweka chini.
Amen.
Hakuna mchawi atakayelaza kichwa chako chini.
Amen.
Sikia nikwambie, kuna watu wameandaliwa mauti hapa tulipo naposimama.
Ndio.